Nitaka niangalie jinsi gani Wamasai, kwamba Wamasai wana changamoto nyingi ambazo zinawakumba saa hizi ikiwemo ukame. Na nilikuwa naangalia eneo la Kilosa ambao kuna Wamasai wako kule ambao wana mifugo yao. Lakini sasa kwa sababu ya eneo lao kuwa lina miradi mingi ya kimaendeleo, kwa mfano SGR imepita kule, hii reli yetu ya mwendokasi. Ukiangalia hali ya hewa inabadilika badilika, wanajikuta Wamasai kwa sababu maisha ya Masai yalikuwa yanategemea sana kwenye ng'ombe, kwamba bila ng'ombe hakuna maisha. Sasa Wamasai kulingana na nani na tamaduni zao, sasa wakaanza kuangalia utamaduni wao unawasaidiaje kuja na miradi mingine ya kuwafanya waishi. Ndio maana sasa ukiangalia kwa mfano kwenye ile reli yetu ya mwendokasi SGR, wanaolinda ile SGR kutokea kipande cha Dar es Salaam mpaka Dodoma na kutokea Dodoma kuelekea kule ninakoenda ni Wamasai, na wamechukuliwa vile kwa sababu ya uimara wa Masai kulingana na tabia zao, uwezo wao wa kulinda kama mamolani walikuwa wanalinda familia zao. Kwa hiyo zile mbinu zimewasaidia wao kuajiriwa. Kwa hiyo imewaleta sasa kwamba wapate kipato kingine kutokana na nini? Na ajira. Lakini wanapopata kipato chao na kutokana na ajira, wanaleta kununua ng'ombe. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, wengine hata ambao hawajaajiriwa kule, kwa mfano wameenda Dar es Salaam, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Morogoro, kwenye miji mikubwa, wanajichukulia kwa mfano kusuka kwenye masaluni mbalimbali. Lakini kwa sababu ni elimu ambayo wamefundishwa kutokana na mila zao na tamaduni zao, kwa sababu ni wazuri sana, kwa mfano kusuka, wanasuka, wazuri kulinda, wanalinda. Sasa ndo swala linakuja sasa kwamba utafiti wangu sasa naunganisha vipi sasa kwamba tujifunze kutoka kwa Wamasai sasa, ili sasa nchi zetu za Kiafrika jifunze kwenye utamaduni kama Wamasai, ili sasa tuweze kuheshimu mila na tamaduni zetu ziweze kutuvusha. Kwa mfano, ndio maana nasema kwamba Wamasai pamoja na changamoto walizozipata, ukame, ardhi kugombania na wakulima, changamoto mbalimbali zinazojitokeza, stili bado wameimarika. Sasa na sisi kama Afrika tunafanyaje sasa? Ndio tunaangalia sasa kwamba je, ili Waafrika sasa kwa mfano kama Tanzania tunafanyaje sasa ule uimara tunaotegemea tuendeleze. Tunaangalia sasa kwa mfano, kwa tunaangalia sasa kwamba kwa mfano jinsi gani utafiti wangu unaweza kuangalia sasa kwamba kwa mfano elimu ya Wamasai walioipata kulingana na miaka na miaka imewasaidiaje kujikinga na changamoto za kidunia. Sasa tukasema sasa kwamba ukiangalia system nyingi za Kiafrika ikiwemo Tanzania, kwa mfano tuna wanafunzi wetu wanafundishwa kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Tunajiuliza sasa kwamba je, kwa sababu ukiangalia lengo kubwa la elimu ni kumuongezea uimara mtoto ili aweze kupambana na changamoto za maisha. Lakini ukiangalia sasa changamoto tulizonazo kama Tanzania, unakuta kwamba watoto wanafundishwa vitu vya kufanana na Tanzania nzima. Lakini sasa unajikuta sasa kwa mfano wanafundishwa kitu gani baada ya kumaliza kwa mfano shule ya msingi? Zimeongezea uimara wa kupambana na majanga au zinawacha na matatizo yale yale? Kwa mfano sekondari zinaongezea kupambana na majanga hadi chuo kikuu. Ndio maana nasema sasa kwamba elimu yetu tunataka tuiboreshe sasa, tunavyofikiria sisi wanazuoni kwamba elimu yetu iendane na mahitaji ya eneo husika. Kama mtoto yuko Arusha, tunajua kabisa Arusha ni eneo ambalo linavutia watalii. Mtoto wa Kitanzania hata ambaye ni darasa la saba akifundishwa lugha at least 4 za kimataifa, labda Kifaransa, Kijerumani, Kiingereza au na Kiitaliano au na Kichina, Kimandarini, ni kwamba tunategemea mtoto yule hata akimaliza darasa la saba akishakuwa na uwezo wa hizo lugha ataweza kuwa ni tour guide mzuri wa mtu wa kuongoza watalii. Ina maana hata akishia darasa la saba tayari ana kipato.
Nini kinafuata? Watu wangependa kujua nini kitafuata.
Lengo letu tuweze kuzishawishi serikali zetu ziweze kuboresha uelekeo wa kule tunakoenda, ili mwisho wa siku sasa elimu zetu za Kiafrika ziweze kutengenezwa kwa kuangalia misingi ya kijamii na uwezo wetu, ili sasa tusisahau vitu vya kwetu. Wakati tunatusahau vitu vya kwetu, vile vile tuangalie dunia inaelekea wapi, tutengeneze kizazi cha watu wenye uwezo wa kuweza kutuvusha, ili kwa elimu watakayopata, iwe ni shule ya msingi, iwe sekondari, kila mtu atakapoishia awe na kitu cha kushika.
Ndio maana sasa tunajaribu kuuanisha kati ya Wamasai tutakavyojifunza kwenye jamii ya Kimasai na mabadiliko ya mataifa mbalimbali ya Kiafrika, kwamba Masai hata asipoajiriwa, lakini alifundishwa kutengeneza dawa ya tumbo, atauza dawa. Alifundishwa jinsi ya kusuka nywele, ataajiriwa kwenye saluni. Kwa hiyo kuna elimu ambayo inamuongezea ujuzi.
Na baadaye utafiti sasa utafanyaje? Labda watu wangependa kujua.
Nategemea sasa tuliojifunza huku nitengeneze kama andiko fupi la mabadiliko ya kisera, Kiingereza wanasema policy brief, ili hicho nitakachokiandika nilichokiona kule nishirikishane na watu wa maamuzi kama mtendaji, kama katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kama waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ili aweze kuona, je, tuliyoyajadili wanaweza wakayaingizaje kwenye mipango yetu. Inawezekana yasiingizwe yote, lakini inaweza akaleta chachu ya kufikiri kwamba kumbe hichi ndio kilichojadiliwa. Je, tunaelekea kule au kuna kitu tuboreshe? Kwa sababu tunajifunza tulipo kuendelea, ili mwisho wa siku sasa tuweze kuboresha maendeleo ya nchi yetu.